Ukinizingua nitakuzingua. Huu ni usemi wa msanii wa Bongo Movie nchini Tanzania, anajulikana kama Wolper, Jacqueline Wolper. Bwana leo bwana akisikika na kusema kwamba kuhusiana na mahusiano yake na mzazi mwenzie, hapa namzungumzia Rich, ambaye mahusiano yao yalianza muda mrefu sana, lakini baadhi ya Watanzania wanafahamu kwamba mahusiano ya Jacqueline Wolper na Rich kwamba mahusiano yao yameanza siku za hivi karibuni. Sasa leo Jacqueline Wolper akiweza kutoa ufafanuzi dhidi ya mahusiano yake pamoja na Rich, na nukuu kile ambacho alichokisema Jacqueline Wolper kwenye kipindi kimoja alichokuwa anafanya interview hapa nchini Tanzania. Penzi liko saiti, ogopa sana penzi likiwa katika hatua hiyo, na nilitoa tahadhari kwa sababu kuna wadada wengine hawana heshima. Huyu ni mpenzi wangu Rich, alikuwepo single karibia mwaka mzima na miezi 6, sikumkuta na mwanamke. Tulikutana nchini China, ndiyo tukaanzisha mahusiano yetu kuanzia mwaka 2016, tukaachana, na baada ya kuachana hatukuwa na maadui, yani hatukuwa na uadui, na baada ya mahusiano yao kuachana nilijishangaa sana kuwa na rafiki ambaye ni ex wangu, lakini kumbe ni Mungu tu, ni mtu ambaye amepangwa kuwa baba wa mtoto wangu. Tulirudiana mwaka jana, ndio akapatikana mtoto wetu kwa jina analojulikana kama P. Kwa hiyo unapomuona mtu ana mtu wake halafu unataka kumkosesha Jackie, ndio maana narudia ile sentensi kwamba sitodili na baba mtoto wangu, nitadili na wewe ambaye unajua huyu ni mtu wangu na mposti na yeye ananiposti, halafu unakuwa naye hata kama amekufuata, kwani hujui kama huyu ni mwanaume wa mtu. Hii kauli ameiposti kwenye kurasa yake ya Instagram Jacqueline Wolper baada ya kusemekana kwamba kuna wadada wanamfuatilia mpenzi wake Rich, na yeye ametoa povu lake kwamba endapo akikukuta na mpenzi wake hatodili na mwanaume wake bali atadili na wewe, kwani hujui kama yeye ana mahusiano na huyo Rich mpaka wewe umefikia hatua kutembea naye. Hili povu kidogo kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hii ya leo iliweza kutoa sintofahamu ya watu wengi, walikuwa wanajiuliza kwamba Jacqueline Wolper huyu huyu tunayemfahamu sisi kwamba hana mahusiano na mtu mwingine na ni mzazi mwenzie. Sasa stories zinasemekana kwamba Jacqueline Wolper kwa huyu mkaka Rich, yeye kiukweli ametokea kumpenda na upendo wao unamaanisha kwamba mpaka wamezaa mtoto mmoja. Kwa hiyo inajidhihirisha kwamba Jacqueline Wolper huyu mkaka amuelewa kishenzi. Sasa funzo linakuja kwa madada zetu wale ambao unaowaona kwamba wana mahusiano lakini mwisho wa siku wewe unaingilia kwenye hayo mahusiano, basi Jacqueline Wolper ametoa tahadhari, atadili na wewe mwanamke, hatodili na mwanaume wake, kwani wewe ulivyokuwa unamfuata mpenzi wake hufahamu kwamba ana mahusiano na Jacqueline Wolper. Hii ilikuwa ni kauli ambayo ya Jacqueline Wolper siku hii ya leo kwenye alikuwa anafanya interview kwenye kituo kimoja cha hapa nchini Tanzania, kile ambacho alichokisema yeye Jacqueline Wolper. Kwa hiyo mimi nitoe rahi tu tusikilize kile ambacho alichokizungumza Jacqueline Wolper na kutetea mahusiano yake. Sasa wewe endelea kumfuata mpenzi wa Jacqueline Wolper, alafu kitakachokukuta mimi hilo siwezi kulifahamu. Popote pale ulipo Tanzania, nje ya nchi ya mipaka Tanzania, tukiendelea kukujuza kwa habari zinazojiri hapa Tanzania na zile ambazo zinazotokea nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ilikuwa ni Trending EX ya Ink Media, na hapa nilikuwa nakufahamisha kulingana na kile ambacho kinachojiri. Mimi naitwa Kabwela Msikivu, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Kabwela Msikivu. Ni follow me ili tuweze kupiga story kile ambacho kinachojiri na yale ambayo yanaendelea kujiri. Hii ilikuwa ni Trending EX ya Tanzania.